Tunazipa kipaumbele na tunaanza katika kaunti ya Mombasa ambapo kongamano la wabunge baada ya uchaguzi limeingia siku yake ya pili hii leo jijini Mombasa. Wabunge pamoja na wajumbe kutoka Jumuiya ya Madola wanatazamiwa kutoa mapendekezo yao kuhusu bunge la 13. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anaongoza kikao cha leo. Francis Mtalaki anafuatilia taarifa hiyo mubashara na anaungana nasi kwa mengi zaidi. Mtalaki, hujambo? Tueleze yale ambayo yanatarajiwa kujadiliwa hii leo.
Na Mashirima, kuna mengi ambayo yanatarajiwa kufanyika katika kikao cha leo ambacho kitaongozwa na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula pamoja na uongozi kutoka Jumuiya ya Madola kufahamu mengi kuhusiana na shughuli za bunge hususan katika Jumuiya ya Madola na kuweza kuhakikisha ni kwamba ni mambo yapi, kwa mfano kwa wale wabunge ambao wanahudumu kipindi cha kwanza wanapaswa kufahamu. Na hapa nilipo na mbunge wa Voi Abdi Chome, labda nimsogeze hapa karibu, tueleze labda umuhimu wa kongamano hili hususan tukiangazia kwamba ni mara yako ya kwanza kuweza kufika katika bunge.
Asante sana Bwana Mtalaki. Kwanza kabisa niseme umuhimu wa kongamano hili ni kwa wajumbe kuja kuelezwa, kufundishwa jinsi ya utendaji kazi wao katika zile viegezo vitatu vya uwakilishi, utungaji sheria na kuangalia vile ambavyo serikali inavyofanya kazi. Hiyo ni muhimu, na katika hizo kuna vitu mbalimbali, na tunashukuru kuwa wale ambao ni resource persons wameletwa kutoka mataifa mbalimbali. Wameletwa kutoka Commonwealth Parliamentary Association ambayo imewakilishwa na Secretary General, wameletwa wabunge kutoka South Africa, kutoka Canada, kutoka Australia, na hii yote utazingatia utendaji wetu wa kazi ni ule katika mazingara ya Commonwealth, na ulianza jana vizuri sana, na wengine watakuja. Ukiangalia ile program, mimi nina hakika baada ya kumaliza ile program nitakuwa na ufahamu mzuri wa utendaji kazi ndani ya Bunge la Taifa.
Rais alikuwa hapa jana akatoa sauti yake, labda matarajio yenu hususan katika masuala ya ukusanyaji ushuru, ulipaji ushuru na kuhakikisha kwamba bajeti mtakayokwenda kuiunda pia itaangazia yale mambo labda alikuwa anayapania ya kuweza kufufua uchumi.
Hiyo ni muhimu, manake huwezi kushona suti na material ambayo hauna, na kabla hujaanza kutumia ushuru ni muhimu ukusanye, lakini ukusanyaji wa ushuru ni lazima ulenge wale ambao mara nyingi hawalipi kodi na ndio wenye kulipa kodi zaidi, lakini na wale ambao wako chini tuwahamasishe nao wajue pia ni jukumu lao, maanake hatuna imani kuwa kila mtu atabaki pale alipo. Ukiwa na desturi ya kulipa ushuru ukiwa kijana, hata ukija ukiwa mtu mzima ukipata mali zaidi itakuwa ni rahisi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ushuru ni lazima uletwe ufanyie kazi wananchi.
Asante pia, acha nimpate mmoja wa bunge kutoka eneo la Gusii. Tueleze labda upande wako. Rais pia aliweza kuzungumza jana na pia spika wa bunge ameweza kuzungumza kwamba tayari ashaunda jopo la mawakili ambao watakuwa nafanya mashauriano katika awamu ambayo imeweza kufanyika mapema hii leo ili kuhakikisha kwamba hakutakuwa na malumbano baina ya bunge la seneti na bunge la kitaifa. Wewe kama wakili unahisi kwamba ndio njia mwafaka ileze kupunguza mkwaruzano baina ya mabunge haya?
Nashukuru sana. Nataka kumshukuru Spika wa Bunge kwa kuhamasisha wanasheria ambao tuko bunge kwa ku combat any litigation ambayo inaletwa bunge, kwa sababu hakuna haja kwenda kuchukua mawakili nje ambayo hawako hands on kwa yale masuala ambayo bunge limepitisha. Na ni kweli kuna wakereketo wanakimbia kuchallenge kila sheria na kila tendo linalofanywa hapa bungeni. Na ukweli ni kwamba, na hiyo nakubaliana na rais, wabunge ndio wamechaguliwa na kulingana na kipengele cha kwanza cha katiba ndio wamepewa mamlaka ya kurepresent Wakenya. Na yale bunge inatenda Ni ile wananchi wametutuma kufanya hapa bungeni. Na kila wakati hata tukitunga sheria tunafanya public participation. Mwananchi anapewa nafasi yake ya kutoa mchango wake na maono yake kuhusu kila kitu ambacho kimefanywa. Na ndiyo sababu nashukuru Rais kwa kukubaliana na wabunge kuwa maneno ya bunge yasuluhishwe bungeni. Na sisi, mimi kama mmoja katika ile kamati ya Justice and Legal Affairs, itabidi sasa tukitunga sheria tutasema kabla hiyo sheria ipelekwe kotini, tutatengeneza kamati ya bunge where unaweza kufanya appeal badala ya kukimbia kule mahakamani. Na tunaomba pia majudges na magistrates na judiciary wawe slow kuingilia sheria na hatua yoyote ambayo imefanywa bungeni.
Wacha nipate mwenzako hapa, alafu wewe utueleze pia kuna masuala ambayo pia yaliweza kuzungumzwa hapo jana, na kando na hayo kuna mengine ambayo spika ameweza kuzungumzia hii leo ili kufanya kazi kwa karibu na kuweza kuwajibika, na hususan katika kongamano hili. Ni yapi labda mnaweza kujifunza kutoka ile jumuiya ya madola, wale ambao wametoka kutoka masuala ya Commonwealth?
Asante sana. Mimi ni Peter Oscar Nabulindo, MP for Matungu constituency, na katika hiyo masuala kwamba ile kongamano hapa ambalo tumekutana kama wabunge wa taifa la Kenya, na kuna mambo mengi ambayo tunajifunza kutoka kwa wenzetu wa Commonwealth Parliaments, na especially kwa mahali pa kuweza kuwajibika katika kuunda sheria ambayo inaweza kusaidia mwananchi katika wakati huu, na pia katika masuala ya oversight kuhakikisha kwamba kila tendo ambalo serikali inafanya tunaliangalia vizuri na tunachunguza kwamba kuna value for money kwa mtu ambaye anapiga kura katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ili kongamano ni la muhimu sana kwa wabunge kwa sababu tunajifunza mengi, especially wabunge wale ambao ni wabunge wapya. Tunajifunza mambo mengi sana, na vile rais alisema kwamba sisi ndio tunapeana mwelekeo katika nchi hii, katika kama viongozi kwa wananchi wote, kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika na hii serikali. Bunge ndio itafanya serikali iwajibike kisawasawa.
Asante. Nikipata labda sehemu zako katika masuala ya ukusanyaji ushuru, serikali inasema kwamba inalenga kupanua meza yake. Labda wewe kama mmoja wa bunge, matarajio yenu hususan mtakapokamilisha kongamano hili, mkirudi katika vikao, swala kuu ni utengenezaji wa bajeti ya mwaka 2023 2024.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais ametoa guidelines na ameeleza kwamba mambo ya pesa kwa njia ya ukusanyaji wa pesa kupitia mambo ya utoaji wa mambo ya ushuru. Tungependa kusema kwamba tunaangalia mahali tatu hapa. Pesa inaweza patikana kwa bajeti. Ilionekana kwamba kuna upungufu wa bajeti kwa shilingi bilioni 900, lakini rais ameweza kuondoa bilioni 300 na akabakisha bilioni 600. Tunaongojea kama wabunge kuona jinsi bilioni 600 itafanya kazi gani, na kwa kina ama kwa undani tunajaribu sana kuangalia jinsi ambavyo pesa tunaweza angalia jinsi ambavyo pesa inaweza kusanyika. Unaelewa kwamba bajeti inaweza finansiwa ama kuchukuliwa hali, yani kuiangaliwa kwa njia mojawapo ushuru, ya pili kukopa, na ya tatu ni uuzaji wa vitu vya serikali, kitu inaitwa privatization. So tunataka kuangalia kuona hizo vitu anaweka pande gani kwa hivyo vitu tatu ambazo zitasaidia bajeti ambayo inakuja bungeni. Asante.
Labda kwa kifupi, swala la deni la taifa tutaenda kulipunguza namna gani ili jinsi rais alivyosema kwamba jana kwamba tuweze kugharamia bajeti kama Wakenya?
Swala la bajeti na ushuru ya Kenya ni lazima kila mtu, vile rais alikuwa amesema jana, kuna wale watu ambao hawalipi, na ukiona ni mabwenyenye tu ambao hawalipangi, wanajaribu kuepa hii maneno ya kulipa ushuru. Na ili serikali ifike wakati ya kujitegemea bila kukopa kutoka nje, lazima kila mtu alipe ushuru.
Asante sana.
Asante sana. Ni baadhi ya semi kutoka kwa wabunge wakiweza kuzamia swala ambalo Rais Uhuru Kenyatta pamoja na spika wa bunge Moses Wetangula wamekuwa wakisema, na pia masuala ambayo yanaendelea katika siku hii ya pili ya kongamano hili. Muhimu kuu ni kwamba wabunge kuweza kuchukua majukumu yao, na zaidi Mashirima ni kwamba kongamano hili litakapokamilika, kuu zaidi ambalo wanajadili kupitia kamati ya bajeti ni vipi basi ile bajeti itakayowasilishwa kupitia wizara tofauti watakwenda kuipiga msasa na pia kuijadili na kuipitisha kabla ya kuweza kutekelezwa mwezi Juni mwaka huu. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanasemwa hapa katika kaunti ya Mombasa, ikiwa ni siku ya pili na ni kongamano la siku 5 ambalo linatazamiwa kukamilika Ijumaa ya wiki hii. Mashirima.
Naam, shukrani Talaki.